Wa vijana kuhakikisha wanashiriki kwenye kilimo. Sisi tumeona kama wizara tumeanza kuleta mafanikio. Moja ya mafanikio ni haya yafuatayo. Tumeshirikiana na shirika la chakula duniani FAO. Tumeanza kutekeleza mkakati huu kwa pamoja katika mikoa ya Singida, Dodoma, Morogoro na Pwani. Na mradi huo ambao tunautekeleza ni katika mnyororo wa thamani. Sasa huu mradi kuna hela zimetengwa kwa ajili ya hao vijana wa maeneo haya. Mradi wa pili ni wa East Africa Youth Inclusion Program. Mradi wa tatu ni hili shirika la SUDEC. Hao ndio walioanzisha kuwapeleka wale watu Israel. Serikali tumeingia mwaka jana baada ya rais kumuomba waziri mkuu wa Israel, tunapeleka 100, na mwaka huu nafasi zipo 100. Wanaotaka kuomba waanze kuomba. Sasa sijui mnataka kufanya nini? Punda unampeleka kwenye maji, huwezi kumlazimisha kunywa. Mimi nimewaambia nafasi zipo. Uamuzi wa kuomba ni wa kwako. Ukapande pipa mpaka Israel, kale maisha huko, lakini ukafanye kazi. Ukirudi una hela na maarifa. Sasa hiyo ni uamuzi wenu. Kupitia ofisi ya waziri mkuu tumeamua kuanzisha vitalu nyumba nchi nzima. Vinaendeshwa vitalu nyumba na Songwe, mtafute maeneo ya kuweka vitalu nyumba. Mimi sitawaambia wapi, nyinyi uamuzi wenu. Idara ya vijana pia wanafanya hivyo na mambo mengine. Mimi nataka kuambia yote haya yanawezekana, tunaweza tukafanikiwa. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, IFAD wataleta hela zaidi ya bilioni 100 na kitu zitaelekezwa kwenye kilimo. Siwaambii ni wapi, ila mimi nawaambia zitaelekezwa kwenye kilimo. Ningefurahi kuona vijana ndio wananufaika na hizi, na mimi ndio waziri wenu kwa sasa hivi. Mkizubaa zubaeni. Kama nchi, kilimo kinachangia 30% ya fedha zote za kigeni, kinachangia 28.2% kwenye pato la taifa, kinaajiri 65.5% ya Watanzania wale walioajiriwa moja kwa moja, bado wanaouza pembejeo, wanaouza mbolea, wanaouza madawa, wanaosafirisha, walio kwenye masoko. Bado hata wafanyakazi hawa wanalima. Hata mkuu wa wilaya huyu ni mkulima mkubwa. Kama wizara tumeamua kufanya nini? Moja ya mambo tunayotaka kuyafanya ambayo tumeanza kuyafanya kwenye wizara ili yawe na manufaa, tumeanzisha mfumo wa ununuzi wa pembejeo kwa pamoja. Tulianza na mbolea na juzi nimetamka tena tumeshusha bei ya zile mbolea za urea na dawa, lakini tunataka mwakani, yani kwenye msimu unaoanza mwaka huu mwezi wa 10, tunataka na keni SA zote ziingizwe kwenye ununuzi wa pamoja ili tupange bei. Lengo tunataka ziwe na bei nafuu kwa wakulima. Ikiwa na bei nafuu mtalima vizuri. Sasa nini kitakuwepo? Nyinyi pia mnaweza mkatumia vyama vya ushirika, mkaunda umoja wenu, mkaagiza mbolea moja kwa moja, mkazipata kwa bei nafuu kuliko hizi za wafanyabiashara. Hii ni fursa. Lakini la pili kubwa, tumegundua tatizo kubwa haliko kulima, tatizo kubwa liko kwenye masoko. Masoko yako wapi? Kama wizara tumeanzisha kitengo cha masoko ili kitupatie takwimu kila siku.
Masoko yako wapi? Kama ni mchicha, kama ni parachichi, kama ni mahindi, kama ni korosho, kama ni pamba. Tunataka watupe zile takwimu ili nyinyi wakulima muamue wapi unakwenda kuuza. Lakini la tatu wameshalisema, tumepunguza zaidi ya kodi 105 kati ya 145, na tunaendelea kuangalia kodi gani tupunguze zaidi ili mkulima apate unafuu. Ya nne, tunataka kujenga uwezo wa kuhifadhi mazao yetu yanayoharibika haraka, tununue vifaa vya kuhifadhiwa, cold rooms. Sasa hivi hatuna. Tumeanza na uwanja wa Dar es Salaam wa kimataifa, Kia pale, tunataka tuje na uwanja wa Songwe tuwe na vifaa, lakini tunataka tuje na